Mpendwa msikilizaji wa redio hii ya Morning Star, sauti ya matumaini kwa watu wote, karibu katika kipindi hiki ukipendacho cha
Mwayachunguza Maandiko.
Kipindi hiki kinaletwa kwako na wanadarasa wa kujifunza Biblia kikiongozwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Amon Jackson Mukangara. Mengi ya masomo utakayoyapata katika kipindi hiki ni majibu kwa maswali yako ndugu msikilizaji, na kila mwisho wa somo tutakupa namba ya mwinjilisti ili upate fursa ya kuuliza swali lako, nawe utajibiwa kwa njia ya redio kupitia kipindi hiki cha
Mwayachunguza Maandiko.
Nikukaribisha hivi sasa ni mimi mwanadarasa Lilian Mato, nikikusii uwe nasi mpaka mwisho. Ni ada kwetu kuanza kipindi hiki kwa ombi fupi. Tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu, mwenye enzi, asante kwa kuwa leo umetupatia nafasi nyingine ya kukutana. Tunashukuru pia kwa kuwa umemwandaa mwinjilisti kwa ajili ya kutulisha neno. Tunakualika na kukuomba uwe nasi tangu mwanzo huu hadi tutakapofikia tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Mwinjilisti, karibu.
Somo letu leo linaitwa Hali ya Wafu Baada ya Kifo. Hali ya wafu baada ya kifo. Somo hili ni sehemu ya pili ya somo tulilokuwa nalo wiki iliyopita na linajibu maswali ya wasikilizaji wetu yafuatayo. Swali la kwanza:
Mwinjilisti, kama Mungu si wa wafu, mbona Wasabato hupeleka maiti kanisani? Je, kuna fungu linaloruhusu hivyo?
kama Mungu si wa wafu, mbona Wasabato hupeleka maiti kanisani? Je, kuna fungu linaloruhusu hivyo? Swali la pili.
Mwinjilisti, ulifundisha kuwa wafu hawana fahamu tena na ijara yao haipo tena, lakini ukasema kuwa watafufuliwa kwa kusikia sauti ya baragumu. Swali, itakuwaje waweze kusikia huku hawana fahamu tena?
Swali la tatu.
Mwinjilisti, unasemaje kuhusu Yesu aliposema katika Luka 16 fungu la 23 kwamba tajiri mmoja aliyainua macho yake kule kuzimu alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali? Huoni kwamba ni kweli roho hazifi?
Swali la nne.
Mwinjilisti, katika Luka 23 fungu la 43 Yesu alimwambia mwizi msalabani, amin na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Je, fungu hili si udhihirisho kwamba roho huenda mbinguni bila kufa?
Pendwa unayenisikiliza, nianze kwa swali la kwanza.
Mwinjilisti, kama Mungu si wa wafu, mbona Wasabato hupeleka maiti kanisani? Je, kuna fungu linaloruhusu hivyo?
Jibu langu ni ndio. Fungu linaloruhusu hilo ni Mhubiri sura ya 7 na fungu la 2. Linasema hivi: heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Sasa kanisa ni nyumba ya Mungu, na Yesu anasema katika Mathayo 21 fungu la 23 kwamba imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Mshiriki wa kanisa la Sabato anapokufa, ni kanisa zima limefiwa, na kwa jinsi hii nyumba ya sala inakuwa ni nyumba ya matanga, na hivyo ni heri kuiendea nyumba hiyo. Maiti inapoingizwa katika nyumba hiyo ni kwa ajili ya kuwapa nafasi washiriki wauone mwili wa marehemu mshiriki mwenzao kwa mara ya mwisho. Katika hilo neno la Mungu husomwa humo kanisani ili kuwafariji wafiwa wote, na neno hilo hilo hutumika kuwatahadharisha marehemu watarajiwa ambao ni sisi sote tulio hai kwa sasa, ili tuliweke moyoni jambo hilo, na ili mauti ikitufika tuwe katika kundi la walio wema. Ibada ifanywayo katika kanisa la Sabato si ya kuwaombea wafu, ni ya kuwaombea waliofiwa, ni ya kuwapa neno la faraja, ni ya kuwaimarisha kuitafuta njia ya wokovu. Swali la pili.
Mwinjilisti, ulifundisha kuwa wafu hawana fahamu tena na ijara yao haipo tena, lakini ukasema kuwa watafufuliwa kwa kusikia sauti ya baragumu. Swali, itakuwaje waweze kusikia huku hawana fahamu tena?
Jibu ni hivi: kusema kweli si mimi niliyefundisha, bali ni Biblia ndiyo iliyofundisha, na ikasema wazi katika Mhubiri 9 fungu la 5 kwamba walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Si Mkangara amesema, ni Biblia imesema, na kwa mwenye hekima kuliko wote Suleiman anasema wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Biblia haikuishia hapo, ndugu msikilizaji, ikatufundisha kwamba kwa kuwa kifo ni matokeo ya dhambi, basi mtakatifu na mdhambi sharti wote wafe, wakae kaburini, mpaka siku ambayo wafu wote watafufuliwa ili walipwe kwa walioyatenda. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 16 fungu la 27 kwamba mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Na katika Yohana 5 fungu la 5 Yesu akasema kwamba amini amini nawaambia, saa inakuja wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Swali, wataisikiaje? Na ndio swali la muulizaji. Jibu liko katika Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 fungu la 16. Linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Angalia na usikilize vizuri, mtu wa Mungu. Hapa neno alisemi kuwa watakatifu waliokufa watatokea mbinguni. Neno linasema Yesu ndiye atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo kitakachowaamsha wafu mpaka wapate fahamu zao baada ya kuzipoteza ni sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, hapo Yesu atakaposhuka kutoka mbinguni kuja kuwafufua, na kabla ya hapo hawajui lolote, kumbukumbu yao imesahaulika. Pendwa msikilizaji, katika Biblia kifo kinaitwa usingizi wa mauti. Mtu akilala usingizi wa namna hiyo ni mpaka mwana wa Mungu ndiye amwamshe kwa sauti yake mwenyewe. Hili litatendeka lini? Je, ni mara mtu anapokuwa amekufa? Msikie Yesu akilijibu hilo katika Yohana 6 fungu la 40. Anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa hiyo kumbe kufufuliwa kwao sio siku ile wanapokufa, ni siku ya mwisho ambapo wafu wote walio makaburini watatoka. Sasa kuna udanganyifu ufanywao na viongozi wa makanisa mengi ya Kikristo, ama kwa makusudi ama kwa kutokujua. Udanganyifu huo ni kule kushindwa kwao kukubali ukweli wote kuhusu jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu na tamko lake kuhusu kifo. Sikiliza mtu wa Mungu. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 na fungu la 7 kwamba Bwana Mungu alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa ni kusema nini? Ni kusema alimpulizia pumzi ili pumzi hiyo imfanye mtu kuwa nafsi hai. Ni kusema kabla Mungu hajapuliza pumzi hiyo puani mwa mtu, pumzi hiyo yenyewe kama pumzi haikuwa mtu, yenyewe kama pumzi haikuwa nafsi inayojitegemea, ilikuwa ni pumzi tu. Kwa hiyo kusema pumzi ya uhai hakukumaanisha na hakumaanishi uhai wa pumzi, bali kunamaanisha pumzi ya kumwezesha mtu awe nafsi hai. Hebu nikupe mfano mwepesi ili ulielewe jambo hili nawe kwa haraka. Chukulia mpira football jinsi ulivyo, uwe ndiyo mfano wa mtu katika kuumbwa kwake na kuishi kwake. Utazame mpira huo kwa ngozi yake kuwa ndiyo mwili wake, kisha uchukue pumzi inayoshindiliwa humo kwa pampu kuwa ndiyo pumzi yake ya uhai. Baada ya mpira huo kushindiliwa pumzi kupitia tundu dogo ambalo ndilo pua yake, utaona sasa mpira ukidundadunda kwenye ardhi mpaka wachezaji wa Yanga na Simba waushindanie kufungana magoli. Ni kusema mpira huo umekuwa nafsi hai na uhai wake umetokana na pumzi iliyopulizwa humo kupitia pua yake. Sasa kifo cha mpira huo ni nini? Si pale Yanga na Simba wanapomaliza mechi. Ni pale mpira huo utakapotoboka kwa sababu yoyote ile na kusababisha pumzi ya uhai wake itoke. Pumzi hiyo itakapotoweka, mpira huo utakoma kuishi saa hiyo hiyo pale uwanjani, maana umekufa. Na ndipo utaona na kusikia wachezaji na washabiki wa Yanga na Simba wakisikitika na hata kulia kwa kuwa mpira umekufa na mechi ndiyo kwanza ilikuwa imepamba moto. Faraja yao ni nini? Ni mpaka atokee wa kuwaambia kuwa jamani, msiomboleze kama watu wasio na matumaini. Mpira huo utafufuliwa tena, pumzi iliyoutoka itaurudia mwili wake kitambo kidogo kwa ujuzi wa yule yule aliyeutengeneza. Hebu farijianeni kwa hilo. Baadaye washabiki wanashangaa sasa, pampu ile ile iliyokuwa imetumika kuujaza pumzi mpira huo inatumika tena kuujaza kwa mara ya pili baada ya kupaziba palipotoboka, na mwili wa mpira unaurudia uhai wake. Huo, mpendwa msikilizaji, kwa mfano mwepesi ndio ufufuo wake, mfufuo wa mpira. Sasa nataka uione picha hii. Mpira huu ulipokufa, mpira huu pumzi yake ya uhai ilipotoweka, pumzi hiyo ilirudi ilikotoka, na iliporudi huko, pumzi hiyo haikwenda kuendeleza mechi nyingine ya Yanga na Simba ikiwa kama mpira ulio katika roho. Hapana, ndugu msikilizaji, hivyo ndivyo ilivyo maana halisi ya pumzi ya uhai wa mwanadamu inapomtoka akafa. Kifo ni pumzi ya uhai wa mwili kutoweka mwilini humo. Kifo Ni mwili kurudia udongo na pumzi kumrudia Mungu. Pumzio ikimrudia Mungu haiendi kama mwakilishi wa mtu huyo katika roho. Katika Mwanzo sura ya kwanza na fungu la 26, Mungu hakusema na tufanye roho kwa mfano wetu. Maana tayari Mungu ni roho. Yeye alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, na mtu huyo akafanywa kwa udongo, pumzi ya Mungu ikamtia uhai. Sasa katika kitabu cha Isaya sura ya 8 na fungu la 20, Biblia inasema kuambia wote wafundishao neno la Mungu kuwa ni sharti waende kwa sheria na ushuhuda. Wakifundisha kuwa mtu akifa huenda mbinguni bila mwili, waende kwa sheria na ushuhuda. Wakisema kuwa roho za watu hazifi, yani hazikomi kutenda kazi ama kutendewa jambo lolote, waende kwa sheria na ushuhuda. Neno linasema ikiwa hawasemi sawa sawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Ni Isaya 8 fungu la 20. Sasa na mimi nisemaye nawe ni sharti niende kwa sheria na ushuhuda. Na nianze kwa sheria. Moja, sheria ya Mungu ni kwamba ili mtu awe mtu ni sharti awe na mwili. Hilo moja. La pili, ili mtu huyo awe nafsi hai ni sharti awe na pumzi inayompa uhai, na ampaye pumzi hiyo ni Mungu. Yote haya kwa mujibu wa neno la Mungu yako katika Mwanzo sura ya 2 na fungu la 7. Jambo la tatu, kama mtu hana mwili au ni roho isiyo na mwili, basi roho hiyo si mtu. Iwe duniani si mtu, iwe kuzimu si mtu, iwe mbinguni si mtu. Mtu ni mpaka awe na mwili, kwamba pumzi ya uhai imo ndani yake, huyo ni mtu hai. Kwamba pumzi hiyo imetoweka, huyo ni mfu. Jambo la nne, hakuna mtu atakaye kwenda mbinguni bila mwili. Narudia, hakuna mtu atakaye kwenda mbinguni bila mwili. Na ndiyo maana Biblia ikasema katika Wakorinto ya kwanza sura ya 15 na fungu la 53 kwamba ni sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Hapo nimekwenda kwa sheria. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, nikienda kwa ushuhuda. Kama uko tayari, nami niko tayari. Sikiliza. Biblia imetutajia watu maalum waliokuwa hapa duniani na kisha wakaenda mbinguni kama kielelezo kwetu kwamba kama nasi tutatenda yaliyo mema tutakwenda mbinguni. Sasa kwa mujibu wa Biblia kuna makundi ya aina mbili tu. Kundi la kwanza ni la wale ambao kwa kufumba na kufumbua kwa dakika moja, kama neno lisemavyo katika Wakorinto ya kwanza sura ya 15 fungu la 52, walibadilishwa miili yao ya kuharibika na kufa, wakapewa miili isiyokufa isiyoharibika, wakachukuliwa juu mbinguni, lakini walienda wakiwa na miili yao. Watu hao ni nani? Wa kwanza ni Enoch, mtu wa saba
Kutoka kwa Adamu.
Wa pili ni Eliya. Watu hawa hawakwenda kama roho. Watu hawa walikwenda mbinguni na miili yenye uhai wa maisha. Kundi hili linawakilisha nini? Linawakilisha watakatifu wote ambao watakuwa hai wakati Yesu atakapokuja. Ndiyo maana Mtume Paulo akasema katika Wakorinto ya kwanza sura ya 15 fungu la 51 na 52 kwamba angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Kundi la pili ni lipi? Kundi la pili ni la wale ambao walikufa wakafufuliwa, nao wakapewa miili ya kutokuharibika, miili ya kutokufa, ili waende mbinguni. Kundi hili ndilo linalowakilisha watakatifu wote walalao mavumbini, ambao katika Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 na fungu la 16 Mtume Paulo anasema parapanda itakapolia watafufuliwa kwanza, na hapo ndipo litatimia lile neno lililoandikwa katika Wakorinto ya kwanza sura ya 15 fungu lile la 54 na 55 kwamba mauti imemezwa kwa kushinda. Kuwapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Sasa ni akina nani hawa ambao walikwenda mbinguni baada ya kufufuliwa? Sikiliza msikilizaji. Wa kwanza ni Musa. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 17 fungu la kwanza hadi la 9 kuwa wakati Yesu anageuka sura kule mlimani, Musa pamoja na Eliya waliungana naye wakitokea mbinguni, na wote walikuwa na miili. Na fundisho kuu katika kutokea kwao hawa watatu, Musa, Eliya na Yesu, ni nini? Ni kwamba Eliya aliwakilisha watakatifu walio hai watakaokwenda mbinguni bila kupitia kaburini. Musa akawakilisha watakaokwenda mbinguni baada ya kufufuliwa kwao, na Yesu kwa kugeuka sura mbele ya akina Petro na mavazi yake kumetameta ni kielelezo kuwa miili yetu hii itageuka isiwe na uharibifu, nasi tutang'ara katika utukufu wa Bwana. Sasa nimesema wa kwanza kufufuka na kwenda mbinguni ni Musa. Wa pili ni Yesu.
Alipofufuka ile siku ya kwanza ya juma, Biblia inamnukuu katika Yohana sura ya 20 fungu la 17 akimwambia Mariamu Magdalena kuwa usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Pendwa msikilizaji, hakuwa roho, alikuwa na mwili.
Amen.
Baada ya kuwa amekwenda mbinguni na kurudi, siku hiyo hiyo akasema katika Luka sura ya 24 na fungu la 39 kuambia wanafunzi wake, tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe, nishikeni, shikeni muone kuwa ni mimi, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Kasema.
Amen.
Pendwa msikilizaji, Yesu alipopaa kwenda mbinguni, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza na fungu la 10 kwamba wanafunzi wake walikaza macho mbinguni kumuona anavyopaa. Alienda akiwa na mwili, hakwenda mbinguni kama roho. Kundi la tatu ni la watakatifu waliotoka makaburini baada ya Yesu kufufuka. Idadi yao haijulikani. Biblia imesema walikuwa ni miili mingi. Sikiliza nikusomee Mathayo 27 lile fungu la 52 hadi 53. Neno linasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Naam, katika Waefeso sura ya 4 na fungu la 8 Biblia ikasema kwamba Yesu alipopaa juu aliteka mateka. Ni kusema nini? Ni kusema ni watakatifu aliyokuwa amewateka shetani na kuwafungia makaburini kwa njia ya kifo, lakini Yesu akawateka mateka hao na kupaa nao kwenda mbinguni wakiwa na miili. Ni kusema nini hapa? Ni kwamba watakatifu hawa baada ya kufa kwao hakuna hata mmoja aliyekwenda mbinguni. Walikuwa makaburini, hawajui lolote. Ni mpaka pale walipofufuliwa kwa kuisikia sauti ya Yesu, wakapewa miili ya kutokufa, miili ya kutokuharibika, ndipo walipopaa na Yesu kwenda mbinguni wakiwa na miili, hawakwenda kama roho. Kwa maelezo haya basi nimeenda kwa sheria, kwa maelezo haya nimeenda kwa ushuhuda. Yu wapi mwenye hoja iliyo tofauti na mafundisho haya? Na atuambie kwa maandiko matakatifu, si kwa hadithi za mapokeo. Mtakatifu yeyote aliyewahi kwenda mbinguni au aishie mbinguni bila mwili. Isaya 8 fungu la 20 nasema, na waende kwa sheria na kwa ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Sasa kwa bahati mbaya, wapenzi wa Bwana, fundisho ambalo limepoteza wengi sana ni lile linalopingana na neno la Mungu. Katika Mwanzo sura ya 2 fungu la 16 hadi 17, neno la Mungu linasema hivi. Fungu la 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Fungu la 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Narudia maneno mawili, utakufa hakika. Hilo ndilo likawa neno la Mungu, kwamba utakufa hakika, maneno mawili. Lakini kwa kuwa katika Ufunuo 12 fungu la 9 Biblia imemtaja nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani kuwa ndiye audanganyaye ulimwengu wote. Basi mara baada ya Mungu kuwa amemwambia mtu kwamba siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 4 Biblia ikasema kwamba nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sikiliza mtu wa Mungu, Mwanzo 2 fungu la 17 Mungu anamwambia mtu utakufa hakika. Mwanzo 3 fungu la 4 Shetani anamwambia mtu hakika hutakufa. Kwenu ninyi mnaofahamu Kiingereza, Mungu akasema you will surely die. Shetani akasema you will not surely die. Kwa maneno mengine, wakati Mungu anasema kuwa utakufa hakika, Shetani akamwambia mtu utakufa ndiyo, lakini si hakika. You will die, yes, but not surely. Swali ni nini Mungu alichomaanisha aliposema utakufa hakika? Maneno mawili hayo. Alimaanisha kwamba mwili utakufa na roho nayo itakufa, kwa maana kwamba vyote vitakoma kufanya kazi. Ndiyo maana katika Mathayo 10 fungu la 28, Mathayo 10 fungu la 28, narudia, Yesu akasema muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia. Lakini mdanganyi akaja akamwambia mtu, kufa mtakufa ndiyo, lakini si hakika. Ni mwili tu ndio utakaokufa, roho yako haitakufa. Utafanana na Mungu, maana Mungu ni roho na Mungu hafi. Shetani. Na kuanzia hapo mwanadamu akakubali udanganyifu huu. Makanisa yakawa mstari wa mbele kuhubiri udanganyifu huu. Mafungu ya Biblia yakatafutwa na wanatheolojia yatumike kutetea udanganyifu huu. Kanuni ya Biblia aliyoitumia Yesu kumpinga shetani kwamba imeandikwa ikatupiliwa chini. Mapokeo yakachukua nafasi ya neno litokalo moja kwa moja katika kinywa cha Mungu. Misa za wafu kuwaombea wafu zikaanzishwa. Watakatifu waliokwisha kufa wakisubiria ufufuo wakatwisha jukumu la kuwaombea wakosefu walio hai. Walio hai wakafundishwa kuwa wakifa wanayo nafasi purgatory ya kusafishwa dhambi na uchafu na kwenda mbinguni bila ufufuo, bila mwili. Wapendwa, mdanganyi huyu atatumaliza tusipokuwa macho. Na kumbukeni, udanganyifu maana yake ni mkorogo wa ukweli na uongo pamoja. Mkorogo huo ndio utakaoingiza wengi jehanamu. Ole ni kwako uukumbatiaye udanganyifu. Ole ni kwako uchanganyaye ukweli na uongo. Swali la tatu.
Mwinjilisti, unasemaje kuhusu Yesu aliposema katika Luka 16 fungu la 23 kwamba tajiri mmoja aliyainua macho yake kule kuzimu alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali? Huoni kwamba ni kweli roho hazifi?
Pendwa msikilizaji, nitalijibu hili. Na kwa kulijibu, tuanze kwa kujiuliza maswali matatu. Moja, je, hiki ni kisa cha kweli au ni mfano tu aliotoa Yesu kufundisha jambo fulani muhimu? Swali la pili, ni mazingira yapi yaliyopelekea Yesu kukitoa kisa hiki? Na tatu, tunajifunza nini katika kisa hiki? Sasa kwanza tukisome kisa chenyewe kama kilivyo, na kusihi ukiwa ni mwepesi na kwa haraka uende kitabu cha Luka sura ya 16 fungu lile la 19 hadi 31. Vinginevyo kama Biblia iko mbali nitakusomea ukasikilize neno la Bwana. Luka 16 fungu la 19, neno linasema, fungu la 19, akasema, ni Yesu huyo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula kwa anasa. Fungu la 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Fungu la 21, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Fungu la 22, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Fungu la 23, basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Fungu la 24, akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. 27, akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano. Fungu la 28, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. 29, Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. 30, akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. 31 na mwisho akamwambia, wasipowasikia Musa, ni Ibrahimu huyo, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Swali, je, hiki ni kisa cha kweli au ni mfano, yani parable? Kwa kulijibu hili, twende katika kitabu cha Marko sura ya 4 na fungu la 33. Marko 4 fungu la 33 hadi 34. Sikia neno la Bwana linavyosema. Fungu la 33, kwa mifano mingi ya namna hii, narudia, kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia. Fungu la 34, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Wapendwa, kisa hiki si kisa halisi, yani cha kweli kweli, ni mfano tu aliyouchukua Yesu kutufundisha mambo muhimu kama tutakavyoyaona mbeleni katika somo hili. Kwanza tujiulize, ni nini kilitokea mpaka alete mfano huu? Sikiliza, ni kwamba Katika sura hiyo hiyo, Luka sura ya 16, ukianza lile fungu la kwanza hadi la 13, utakuta Yesu alikuwa ametangulia kufundisha watu kwa njia ya mfano mwingine ambao nao ulimuhusu tajiri. Lakini tajiri huyu hakuwa kama yule wa ile fungu la 19 na kuendelea. Tajiri huyu alikuwa na wakili wake, lakini wakili akawa si mwaminifu. Mwisho wa mfano huo, Yesu akawaambia mambo mawili tena ya ajabu. La kwanza, Luka 16 fungu la 9, akasema, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Jambo la pili, Luka 16 fungu la 13, akasema, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu ama kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu ama kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Mpendwa msikilizaji, haya yalikuwa ni mafundisho ya Yesu dhidi ya matajiri wasiojua kuwa wao ni mawakili tu wa mali ya Bwana, na kwamba hawana budi kuchukua tahadhari, kwa kuwa mwenye mali, tajiri wa kweli akija, ambaye ni Mungu, watajuta ni kwa nini hawakuwa waaminifu kuyatenda yaliyo mapenzi yake kwa mali zake alizokuwa amewakabidhi mikononi mwao. Sasa Biblia inasema hivi kuhusiana na kisa hicho hicho katika Luka 16 fungu la 14 na 15, baada ya kuwa Yesu amesema ya kwamba hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Luka 16 fungu la 14 linasema, basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha, sikiliza, walipoyasikia hayo yote wakamdhihaki. Narudia. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha walipoyasikia hayo yote wakamdhihaki. Fungu la 15 akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele ya Mungu. Sasa swali ni hili, ni jambo lipi ambalo lilitukuka mioyoni mwa hawa Mafarisayo, hawa wapenda fedha, ambalo ndio limetukuka kwa wanadamu, lakini ambalo ndilo lilikuwa ni chukizo mbele ya Mungu? Sikiliza, ni dhana potofu waliokuwa nayo kuuchukulia utajiri kuwa ndicho kigezo cha mtu kukubalika mbinguni, na kwa jinsi hiyo masikini wakawa wanadharauliwa. Ndiyo maana mpendwa msikilizaji, ili kuiondoa dhana hii potofu, kwanza kabisa katika lile hubiri lake kwenye ule mlima wa Baraka, kama ilivyoandikwa katika Mathayo 5, ile sura ya 5, Yesu alianza kwa kusema, heri maskini wa roho, maana hao ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa kwa hili la Luka sura ya 16 na fungu la 13, aliposema kuwa haiwezekani kumtumikia Mungu na mali, na kwa kusema hivyo Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha wakamdhihaki, ndipo sasa alipoona kwa Kiswahili cha mitaani awatolee uvivu kwa kuwapa mfano wa mtu tajiri ambaye kwa makusudi kabisa hakumpa jina, na badala yake maskini ndiye akapewa jina. Na hapa fundisho lilikuwepo ya kwamba matajiri wasijidanganye kuwa wakitukuka hapa kwa mali zao ndiyo watakavyofahamika huko mbinguni. Sivyo, watakosa jina huko kama hawayatendi mapenzi ya Mungu kwa mali zao hapa duniani. Sasa kabla sijafafanua zaidi mfano huo, niseme hapa pia kwamba Yesu alitaka mfano huo huo uwe ni jiwe moja linaoua ndege wawili kwa wakati mmoja. Ni nini maana ya hili? Ni kwamba mbali na dhana ya kwanza potofu ya matajiri kuwadharau maskini, kulikuwa pia na dhana potofu ya pili ya kwamba mtu akifa ikiwa ni mtakatifu, moja, huenda katika bustani iitwayo paradiso au peponi. Pili, huchukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Tatu, wadhambi huteswa wakiwa kuzimu. Mpendwa msikilizaji, fundisho hili lilikuwa ni kinyume kabisa na fundisho la Biblia katika Mhubiri 9 fungu la 5 na katika Zaburi 146 fungu la 4 linalosema kwamba wafu wawe watakatifu ama wadhambi hawajui lolote. Fundisho hili pia lilipingana na fundisho la Yesu lililo katika Marko sura ya 9 fungu la 42 mpaka 48 na lililo katika Mathayo 25 fungu la 41, ambapo Yesu anasema kuwa mateso ya wadhambi hayako kuzimu, bali mateso yao yako jehanamu.
Baada ya wafu hao kufufuliwa, ili kila mmoja alipwe kwa kadiri ya matendo yake alipokuwa hai. Kwa hiyo, kutokana na mafundisho hayo potofu, Yesu akawafuata huko huko kwenye mafiga yao, awakaange kwa mafuta yao wenyewe, na ndipo aliposema mfano huo wa tajiri na maskini aitwaye Lazaro, kama tulivyosikia mfano huo ukisoma. Sasa napenda uzingatie mambo makuu mawili yafuatayo yapate kukusaidia kiroho, maana Biblia inasema katika Wakorinto ya kwanza sura ya 10 na fungu la 11 kwamba mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani hizi. Sikiliza. Jambo la kwanza la kusaidia ni kufahamu tafsiri ya mifano. Mifano aliyokuwa akiitoa Yesu. Nataka niweke sawa hilo. Mojawapo ya kanuni muhimu sana katika kutafsiri mifano ya Yesu, ambayo Kiingereza unaweza kuita ni parables au figurative expressions, ni kufahamu kwamba kila mfano ulikuwa kwa ajili ya kufundisha jambo muhimu, na kwamba maelezo ya mfano wenyewe si lazima yachukuliwe kuwa ndiyo maana ya mfano huo. Ninasema nini hapa? Nikupe mfano huu. Fikiria Danieli alipoonyeshwa wanyama wanne wakubwa wakitoka baharini, mmoja akiwa kama simba, mwingine kama dubu, mwingine kama chui, mwingine wa kutisha asiyefanana na hao wengine. Tafsiri ikaja katika Danieli sura ya 7 na fungu la 17 kwamba hao si wanyama halisi, bali ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Mfano wa pili, katika Ufunuo sura ya 12 na fungu la kwanza, Yesu akamwonyesha Yohana mwanamke mwenye kuvikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Tafsiri ikaja kwamba huyo si mwanamke halisi. Hakuna mwanadamu tena mwanamke awezaye kubeba jua kwa ukubwa ama uzito wake na kwa joto lile, na bado abebe nyota 12 na bado aukanyage mwezi miguuni pake. Haiwezekani. Huo ulikuwa ni mfano tu kufundisha jambo fulani muhimu. Mfano wa tatu, katika Matendo ya Mitume sura ya 10 na fungu la 13, sauti ilimjia Petro kusema, ondoka Petro ukachinje. Alipokataa, sauti ikamwijia kutoka mbinguni kusema, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi. Sasa wakalimani wasiojua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu wakasema, maneno haya yanahalalisha kula vyakula ambavyo awali vilikuwa ni najisi, sasa viliwe, maana alivyovitakasa Mungu mwanadamu asiviite najisi. Vema, lakini wakati wanajidanganya na kudanganya wengi kwa fungu hilo, Petro mwenyewe akasema maana aliyompa Mungu juu ya jambo hili. Akasema sio hiyo mnayochukulia ninyi. Matendo 10, Matendo ya Mitume sura ya 10 fungu la 28. Anasemaje? Petro anasema, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Unaona? Kumbe halikuwa swala la kula vyakula vya kimwili, bali kuhubiri Injili kwa watu wote bila ubaguzi. Nikupe mfano wa nne na wa mwisho ili tuendelee na ule wa tajiri asiye na jina na maskini aliyepewa jina la Lazaro, maana ya jina hilo ikiwa kwamba Mungu ndiye asaidiaye. Na kupeni mfano wa mpanzi aliyoutoa Yesu katika Marko sura ya 4 na fungu la kwanza hadi la 20, ambapo mbegu nyingine zililiwa na ndege, nyingine zikanyauka, nyingine zikasongwa na miiba, na nyingine zikazaa, moja 30, moja 60, moja 100. Na Yesu akasema aliye na sikio la kusikia na asikie. Sasa wakatokea waliochukulia kwamba hiki ni kisa cha kweli, kumbe sivyo. Yeye mwenyewe alipokutana na wafunzi wake kwa faragha, akawaambia tafsiri ya mfano huo tofauti kabisa na mpanzi waliyemjua, tofauti na ndege waliyemjua, tofauti na mwamba walioujua, tofauti na miba walioijua, tofauti na mazao walioyajua waliposikia mfano huo. Na akasema kuambia wanafunzi wake katika Marko 4 fungu la 11 hadi 12, akasema ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Hii ni habari kubwa. Sasa baada ya kuyasema hayo, ndugu msikilizaji, niseme hivi: mfano wa mtu tajiri asiye na jina na maskini aliyeitwa Lazaro ulitolewa kufundisha kwamba hatima ya mtu hutokana na nafasi aliyoitumia akiwa hai. Baada ya kufa, mdhambi hana tena nafasi nyingine ya kurekebisha mambo yake huko aendako. Mfano huu ulikuwa ni nyundo ya kichwani kwa waliokuwa wakiamini kwamba kuna purgatory kumsafisha mdhambi ili aende mbinguni. Mpendwa, fundisho la purgatory ni kuwafanya watu waamini kwamba ukifa ukiwa na robo tatu ya utakatifu na robo ya dhambi, ipo neema huko purgatory itakayokusafishia robo hiyo ili uungane na Ibrahimu katika utakatifu wake. Mtu wa Mungu, nataka ulielewe hili. Biblia haisemi kuwa yule tajiri alimtukana Lazaro maskini. Biblia haisemi kuwa yule tajiri alimkejeli Lazaro wakati wote wakiwa hai. Wala neno halisemi kuwa alimfukuza langoni kwake kila walipompeleka pale, hata kidogo. Wala neno halisemi kwamba tajiri alikuwa akifurahi wakati mbwa wanamlamba vidonda maskini huyo, hata kidogo. Kilichotokea ni kule tu tajiri kuamini kwake kwamba kama nikifa yawezekana nikapatikana na hatia ndogo ndogo, pengine kutomjali maskini langoni kwangu, lakini kwa kuwa tunaye baba yetu Ibrahimu atakayenisaidia huko, ili robo ya dhambi zangu ifutwe, ile robo tatu ya mema niliyotenda na utajiri wangu viniokoe huko purgatory. Hiki ndicho alichokuwa kikiwazia. Kwa hiyo mfano wa Yesu ukasema tajiri huyo akaruka patupu, Ibrahimu na yeye ikawa ni mbali mbali. Tarajio la kusafishwa purgatory likakosekana. Pendwa msikilizaji, kuchukuliwa kwamba mfano huu ulimaanisha kuwa wafu hulipwa mara wanapokufa ni dhahiri kunapingana na fundisho la Yesu mwenyewe. Moja, katika Mathayo 16 fungu la 27. Pili, katika Mathayo 25 fungu la 31 hadi 41. Tatu, katika Wakorinto ya kwanza ile sura ya 15 fungu la 51 na 55. Nne, Wathesalonike ya kwanza sura ya 4 fungu la 16 hadi 17. Tano, Ufunuo 22 fungu la 12, ambapo jumla ya maneno yote ni haya kwamba mwana wa Adamu atakuja kuwalipa kila mtu kama kazi yake ilivyo, atakapokuja na utukufu mwingi wa Baba yake pamoja na malaika na parapanda kuwaamsha wote waliolala mavumbini. Kwa hiyo katika Luka 16 fungu la 23 hadi 24, ambapo mfano unasema kule kuzimu yule tajiri aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, isichukuliwe kuwa ni kisa halisi, maana kikichukuliwa hivyo, jambo la kwanza kitapingana na Mhubiri 9 fungu la 5 na Zaburi 146 fungu la 4, ambapo neno linasema wafu hawajui lolote. Pili, kitapingana kisa hicho pia na mafundisho ya Yesu mwenyewe katika Marko 9 fungu la 42 hadi 48 na Mathayo 25 fungu la 41 yanayosema kwamba mateso ya wadhambi yapo ndiyo, lakini hayako kuzimu, bali yako jehanamu baada ya wafu hao kufufuliwa na kupelekwa huko. Sasa kwa kusema maneno hayo katika mfano huo, Yesu alikuwa akiwabana katika upotofu wao juu ya roho kwa namna hiyo. Sikiliza, wao walidhani kuwa mtu akifa kinachobakia ni roho isiyokufa. Vema, lakini yeye kwa fundisho lake katika Biblia akasema katika Luka 24 fungu la 39 kwamba roho haina mwili. Sasa kwa kuwazibua katika upotefu wao huo, changamoto ikawa kama mtu anapokufa kisichokufa ni roho. Swali la kwanza ni vipi roho isiyo na mwili iwe na kiu huko kuzimu? Pili, ni vipi roho isiyo na mwili iwe na vidole, hata moja ya kidole kitamani kuchovywa kwenye ulimi wa mtu? Na tatu, ni vipi roho isiyo na mwili iwe na mdomo na ulimi? Na nne, vipi roho isiyo na mwili ni roho pekee yake inajitegemea iwe na kifua, na juu ya kifua hicho aweke Lazaro maskini? Hata wewe ndugu msikilizaji, ukitumia akili ya kuzaliwa, Ibrahimu atakuwa na kifua cha upana gani, kiasi gani, hata ambebe kila mtakatifu? Maana Ufunuo sura ya 7 fungu la 9 neno linasema watakatifu ni mkutano mkubwa sana watakaokuwa mbinguni, ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Sasa nimalize kwa fundisho lingine muhimu ambalo Yesu alitaka tulifahamu kupitia mfano huu wa tajiri asiye na jina na maskini mwenye jina. Nalo ni hili: tajiri aliomba Ibrahimu amtume Lazaro kwa ndugu zake watano. Hata nashangaa kwamba anasema ndugu zake, brothers Kiingereza. Hakusema nina mke, hakusema nina watoto.
Lakini Ibrahimu alikubali? Hapana, Ibrahimu alikataa. Akasema wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Hapa ni kusema nini? Maana ya kusema wanao Musa na manabii, ndugu msikilizaji, ni kwamba wanalo agano la kale ilimo Torati, ambayo ndiyo sheria ya Mungu ya upendo, kuelezea tabia yake, kuelezea mapenzi yake kwa watu wake. Sasa kama mtu hataki kuliamini neno la Mungu akiwa hai, haiwezekani wafu kumfanya aliamini hata kama watafufuka. Na ndiyo maana baada ya kusema mfano huo wa tajiri mmoja na maskini aitwaye Lazaro, Yesu akamfufua mtu mmoja aliyeitwa Lazaro. Nini kilitokea? Walikwenda kumuuliza habari za kuzimu? Hapana. Badala ya kumkimbilia wamuulize habari za kuzimu, kama alikuwa anafarijiwa huko au kama alikuwa anateswa, wao wakatafuta ili wamuue. Kwa ujumla, ndugu msikilizaji, kisa cha tajiri na maskini si kisa halisi, bali ni mfano aliotoa Yesu kutuonya kwamba mtu hatapewa nafasi ya pili kujirekebisha. Ukisha kufa, siku ya kiyama utakutana na shimo kubwa linalowakilisha kutotii kwako, maana kutotii huko ndiko kutakako kutenga wewe na watakatifu waliomtii muumba wao. Swali la nne na la mwisho.
Mwinjilisti, katika Luka 23 fungu la 43, Yesu alimwambia mwizi msalabani, amin na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Je, fungu hili si udhihirisho kwamba roho huenda mbinguni bila kufa?
Mpendwa unayenisikiliza, ni kweli Yesu alisema maneno hayo, lakini leo pengine utasikia kitu ambacho hujawahi kusikia. Nasema hivi, ni kweli Yesu alisema maneno hayo, lakini yaliandikwa awali kwa lugha ya Kiyunani. Sasa usikilize hili. Lugha hiyo ya Kiyunani haikuwa na vituo, yaani Kiingereza punctuations. Lugha hiyo ya Kiyunani haikuwa na koma, haikuwa na alama ya kushangaa, haikuwa na full stop, kituo, haikuwa na semicolon, haikuwa na apostrophe, hakuna alama hizo hazikuwepo. Vituo vyote unavyoviona katika Biblia vimewekwa na watafsiri. Huenda ulikuwa hujalijua hilo. Baada ya kulisema hilo, sasa tulisome fungu hilo kwa uasili wake basi, maana yake bila vituo. Yesu alisemaje? Katika lugha ya Kiyunani, Kiswahili chake ni hivi: amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Hakuna kituo, hakuna koma. Sasa tukiweka vituo vya koma, mkato, maneno hayo yataleta maana mbili tofauti kutegemeana huo mkato umewekwa wapi, mbele ama nyuma ya neno gani. Sikiliza, tuanze kwa kituo baada ya neno na kuambia. Utasomaje? Utasoma hivi: amini na kuambia, mkato, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Likiwa hivyo, maana yake ni kwamba ni leo leo kwako wewe kuingia na Yesu peponi. Sasa tuhamishe huo mkato ili koma yetu, yani huo mkato tuupeleke baada ya neno hivi. Tukifanya hivyo, neno letu litasomekaje? Litasomeka hivi: amini na kuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Hapa maana yake ni tofauti na ile ya kwanza. Hapa maana yake ni kwamba ninakwambia wewe leo hii, jioni hii, usiku huu, ninalokwambia ni jambo ambalo jana ama uko nyuma nilikuwa sijakwambia. Nalo ni kwamba hapo nitakapokuja na malaika na utukufu mwingi kuwafufua wafu wenye haki, hapo nitakapokuwa nimemaliza kutayarisha makao nyumbani mwa Baba yangu, nitakuja nikuchukue wewe, ili mimi nilipo na wewe uwepo, sawa sawa na wote niliokwisha kuwaidia ahadi hiyo, ambao walifadhaika nikawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, maana nakwenda kuandaa mahali, nikishaandaa nitarudi. Basi nakwambia leo hii kwamba utakuwa pamoja nami peponi. Mpendwa msikilizaji, ninaamini kabisa kwamba hicho ndicho Yesu alichokimaanisha na ndicho kinachoendana na mafundisho yake na ahadi zake katika Biblia.
Sasa pengine utauliza, ni kwa nini wafasiri wakosei? Jibu ni jepesi sana. Pamoja na kutafsiri, watu hawa walikuwa ni miongoni mwa hao walioamini kuwa mtu akifa roho haifi, huenda mbinguni. Lakini kosa la watafsiri haliwezi kugeuza maandiko ya asili, wala maandiko hayo ambayo ni matakatifu hayawezi yakabatilishwa kwa sababu ya mtafsiri hata kidogo. Maandiko hayo yameendelea kuhifadhiwa vile vile bila vituo. Kwa hiyo yeyote anayeamua kuweka vituo, akiweka cha mbele inaleta maana hiyo, akileta cha nyuma vile vile, lakini zote zinakuwa na maana tofauti. Kwa hiyo lazima sasa wewe kwa sheria na ushuhuda ukaangalie Biblia inasemaje katika sheria na katika shuhuda kuhusu jambo hili. Je, ni lipi lililo kweli katika mawili? Sasa niseme hivi, kosa la watafsiri haliwezi kugeuza maandiko ya asili. Kadhalika kalamu ya waandishi haiwezi kuitangua Torati na manabii. Ndio maana katika Yeremia sura ya 8 na fungu la 8 neno likasema, mwasemaje, sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo imeigeuza. Ndugu msikilizaji, katika Yohana 14 fungu la kwanza na la tatu mnalijua, Yesu aliambia wanafunzi wake, ninakwenda kuandaa mahali, nikisha kuandaa nitakuja tena ili niwachukue kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ni kwa nini asiseme nikiisha kuandaa makao na nyinyi mara baada ya kufa kwenu nifuateni huko niliko? Kwa nini hakufanya hivyo? Ni kwa nini ampendelee mwizi msalabani kumwambia utakuwa na mimi leo peponi, kwa maana ya paradiso au mbinguni? Maana peponi maana yake ni paradiso au mbinguni, ndio Biblia inavyoonyesha. Jambo la pili, siku tatu baadaye, siku Yesu alipofufuka, alimwambia Mariamu Magdalena asubuhi asubuhi katika Yohana 20 fungu la 17, usinishike kwa maana bado sijapaa kwenda kwa Baba yangu. Swali, ikiwa kwa siku tatu mfululizo Yesu alikuwa hajaenda peponi au paradiso au mbinguni, unadanganywaje na unadanganywa vipi kwamba mwizi msalabani alikuwa amekwenda peponi siku alipokufa pale msalabani? Kwanza tumia akili. Mwizi mwenyewe alilokuwa ameliomba ni nini? Ni hili, lisikilize katika Luka 23 fungu la 42. Alisema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Mwizi huyu alijua alichokuwa akiomba, maana imeandikwa katika Mathayo 16 fungu la 27 kwamba ufalme wa Yesu utakuwa hapo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Haikosi basi, huyu mwizi aliwahi pia kusikia huko nyuma Yesu akisema kama ilivyo katika Yohana 6 fungu la 40 kwamba mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba katika wote aliyonipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Mpendwa unayenisikiliza, ufalme wa Yesu si ufalme wa kuzimu. Ufalme wa Yesu ni ufalme wa mbinguni, alikofukuzwa Ibilisi na malaika zake, audanganyia ulimwengu kwamba roho haifi, mwili ndio unaokufa. Hivi sasa Yesu anakamilisha makao ya watakatifu wake, na akiisha kuyaandaa ameahidi atakuja tena atuchukue tukitokea makaburini kama tutakuwa tumekufa. Ndipo tuungane na watakaokuwa hai ambao watabadilishwa kwa kufumba na kufumbua dakika moja, wapewe miili isiyokufa isiyoharibika, na sote tumlaki mawinguni, na hivyo kuwa naye katika safari ya siku 7 kuelekea mbinguni, kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 8 na fungu la kwanza. Barikiwa kwa somo hili.
Tuombe. E Mola wetu Mungu Mwenyezi, asante kwa neno la uzima. Kwa neno lako tulilolisikia ni hatari kwetu tukilipuuza. Tujalie roho ya ushindi, tukurudie kwa maungamo na utuandae kwa uzima wa milele. Maandiko yanatuambia kwamba aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini ataangamizwa. Tusaidie kuamini kwetu, tuongezee imani. Yeyote katika sisi ambaye bado hajabatizwa ubatizo wa kweli, hebu somo la leo limwezeshe kuutafuta ubatizo huo kwa kuwasiliana na mtumishi wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina.
Ndugu msikilizaji, je, hii ni mara yako ya kwanza kuisikiliza redio hii iliyo sauti ya matumaini kwa watu wote? Je, Ungependa kuwasiliana na mwinjilisti Mukangara kwa msaada zaidi wa mambo ya kiroho? Ikiwa hilo ndilo hitaji lako, unaweza kumpata kwa simu zifuatazo: Voda 0767, Tigo 0715, Airtel 0784. Namba ni 314629. Narudia, Voda 0767, Tigo 0715, Airtel 0784. Namba ni 314629. Hebu wasiliana naye kwa ujumbe mfupi au mpigie moja kwa moja. Ni matumaini yetu kuwa umebarikiwa na kipindi hiki na kwamba juma lijalo utawaalika uwapendao nao wasikilize kipindi hiki na kubarikiwa. Kwa sasa endeleeni kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea. Hii ni Morning Star FM Radio, sauti ya matumaini kwa watu wote.